Karibu mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Maisha ni Nyumba. Leo kipindi chetu kinakujia kutoka katika manispaa ya Singida, ambapo hapa nilipo kama tunavyojionea, barabara hii ndiko tulikotokea. Tumetokea jijini Dar es Salaam, tukafika mpaka katika mzunguko huu, tukaelekea katika barabara inayoelekea jijini Arusha. Lakini barabara hii inayoelekea jijini Arusha, mita 500 kutoka hapa tulipo, kuna mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa, mradi wa Singidani Complex, ambako kuna jengo limejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa ajili ya wakazi wa eneo hili, lakini vile vile kwa ajili ya watu wengine mbalimbali kupanga katika jengo hilo kwa ajili ya kufanya biashara ama shughuli mbalimbali za uwekezaji. Karibu tuwe sote, twende tukajionee mradi huo, twende tukazungumze na baadhi ya wapangaji ambao wamepata nafasi ya kupanga katika jengo la Singidani. Mimi naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote, karibu tuwe sote. Naam, mtazamaji, na sasa tuko ndani ya jengo hili la Singidani Complex ambalo liko katika mkoa huu wa Singida, na kama unavyojionea jengo jinsi lilivyo tayari limekwisha kamilika, lakini zaidi tunaye meneja wa Shirika la Nyumba mkoa wa Singida, ndugu Nista Simvungi, ambaye yeye atakwenda kutueleza awali kabla muonekano huu wa jengo hili ambalo tunajionea hivi sasa la Singidani Complex, hali ilikuwaje mahali hapa? Karibu.
Hapa tulipo sasa hivi kwenye hili jengo la Singidani Complex tulikuwa na mkumbi mdogo tu ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya kuendesha mikutano na semina mbalimbali, na huu ukumbi ulikuwa umepangishwa kwa Singida Motel. Baada ya shirika kuona kwamba eneo hili kuendelea kutumika kama ukumbi haileti tija kwa shirika, ndipo shirika likaamua kujenga jengo kubwa. Jengo hili ambalo limejengwa limechukua nafasi ya kasehemu ambako kunatumika kama ukumbi. Kwa sababu hiyo sasa hivi tuna jengo kubwa ambalo linatumika ama litatumika kwa ajili ya kuendesha biashara mbalimbali.
Lakini sasa hebu mwambie mtazamaji ambaye anatuangalia wakati huu moja kwa moja kutoka hapa Singida umuhimu wa kuwapo kwa jengo hili mahali hapa.
Jengo hili limebadilisha kabisa fursa ama limebadilisha kabisa sura ya hapa Singida. Singida kulikuwa na jengo zuri la kuweza kufanya biashara. Maofisi yote ambayo yapo maeneo ambayo sio rasmi kwa ajili ya kuendeshea hizo ofisi. Kwa sasa hivi kila ambaye ana ofisi hapa Singida anatamani ahamie kwenye jengo hili la kisasa. Ni jengo la kisasa ambalo lina kila kitu ambako inatakiwa katika majengo ambayo tunaona kwenye miji mingine. Ni jengo ambalo sasa hivi limebadilisha sura ya mji wetu wa Singida. Na ukiangalia jengo linalofanana kwa upande wa nje utaona kwamba linafanana na majengo ambayo kwenye mikoa mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na mikoa mingine. Hata hivyo imeleta pia chachu ya maendeleo kwa mkoa wetu wa Singida, kwa sababu watu ambao walikuwa wanaona shida kuendesha maofisi hapa Singida sasa hivi wanakuja kwa ajili ya kupanga hapa. Kwa mkoa kama mkoa unafaidika kwa kuwa na jengo kubwa kama hili, kwa sababu linaleta sura mpya ya mji mpya ama mkoa mpya. Hata tukifikiria sasa hivi kusema kwamba kuna mji mkubwa wa Singida, jengo hili ni mojawapo la kuonyesha hiyo picha na taswira nzuri ya mkoa wetu.
Sina shaka umekutana na wale ambao ni wapangaji katika eneo hili ambao labda awali walikuwa maeneo mengine, lakini sasa wanakuja kufanya shughuli zao katika jengo hili la Singidani Complex. Nini hasa ambacho wanakueleza baada ya kupata nafasi katika eneo hili?
Wapangaji ambao wameomba kuwa wapangaji hapa kwetu wanatuambia kwamba wanahama huko walipokuwepo kwa sababu ya huduma ambazo tunazitoa katika hili jengo. Jengo hili ukiliangalia lina vifaa vyote vya kuweza kuzuia matatizo kama ya moto. Jengo hili ukiangalia pia limewekwa mpangilio wa kisasa ambapo unakuja mwenyewe unajipa eneo lako unalotaka ndilo unalopanga. Kwa hiyo hulazimishi kuchukua eneo kubwa kama unataka eneo kadogo tu. Na jengo hili pia linampa mteja nafasi ya kudesign ofisi yake iwe vipi. Kwa hiyo shirika liliona liangalia mbali sana kwamba kila mmoja anaweza kutengeneza ofisi yake kulingana anavyotaka iwe. Kuna maofisi mengine ambayo ukiangalia kwa sasa hivi yanajitangaza yenyewe kwa kutengeneza tu ile structure ya ndani. Mfano, NHIF anakuja kuwa mpangaji hapa. NHIF tayari wana nembo zao, wana rangi zao wanazozitumia. Hasa jengo kama hili ambalo lenyewe unakupa fursa kutengeneza eneo lako unalotaka, NHIF watakuja kutengeneza eneo lako kulingana na rangi wanazozitaka, na pia watafuata masharti yetu kwamba tunataka kipi kiwepo, lakini tunawapa nafasi ya wao kudesign jengo kulingana na ofisi yao inavyotakiwa kuwa. Kwa sababu hiyo basi, jengo hili pia limeweza kutoa nafasi kubwa ya kupaki magari.
Huna shida ya kufikiria utapaki gari lako nje, mtu atakuja ataligonga, hakuna kitu kama hicho. Tuna nafasi ya kupaki za mbele na upande wa nyuma. Una ofisi moja inaweza kupaki magari zaidi ya 6. Ukiangalia katika miji mingi huwezi kupata fursa kubwa kama hiyo. Kwa hiyo kwa ofisi kama za serikali ambazo zinakuwa na wafanyakazi wengi, hapa ndio mahali pa kuweza kuwa wapangaji. Na sisi tunawaomba ambao hawajaona hili jengo letu lipo na hawajatembelea jengo letu waweze kulitembelea, waone fursa ambazo tunazitoa katika jengo. Lakini isitoshe jengo hili lina sehemu mbili za kuweza kupita wakati wa majanga. Kuna ngazi kubwa watu wanaweza kuitumia na kuna ngazi ndogo pia ya kuweza watu kupita wakati watokea majanga. Na lenyewe pia katikati liko wazi. Kwa hiyo hata ukipiga kelele kwamba kuna matatizo, sauti inatoka juu mpaka chini. Kwa hiyo ukiangalia designer wa jengo aliangalia vitu vingi sana katika jengo hili. Lakini isitoshe bado jengo hili limeweza kuwavutia watu wengi kwa sababu hata wale ambao hawana uwezo wana sehemu za kuweza kupanda mpaka kufika floor ya mwisho. Kwa sababu hiyo sisi na sisi tumeweza kufuata masharti ya ujenzi wa kisasa wa kuwapa nafasi watu wote, wale ambao ni wazima na wale ambao sio wazima.
Hata wale wenye ulemavu wanaweza wakaingia katika jengo hili na wanaweza wakafika mpaka ghorofa ya 5. Lakini ndugu meneja, kuwapo kwa jengo hili kubwa la ghorofa 5, nini ambacho unaona kwamba jengo hili litaleta tija si kwa shirika tu lakini pia hata kwa serikali?
Kuwepo kwa jengo hili kubwa la ghorofa 5 litaongeza mapato mengi sana kwa serikali, kwa sababu serikali inategemea mapato kutoka kwenye majengo ambayo yamejengwa kwenye miji yake. Mfano jengo hili ambalo lina ghorofa 5, makodi ya jengo litakuwa ni kubwa kuliko ambayo alikuwa anapata kwenye kale ka ukumbi kalikuwa kako hapa. Lakini sio hivyo tu, jengo hili kuwepo, tulikuwa tumepata wapangaji wa kutosha, serikali itapata pia kodi kwa ajili ya kuendesha huduma katika jengo, katika eneo la kwao. Lakini haijafikia tu hapo, bado jengo hili kuwepo hapa, serikali kama serikali itajivunia kuwa na eneo nzuri ambalo wanaweza kuendesha mikutano, na pia hata watu kutoka nje kuja kuendesha mikutano katika eneo hili wataona ni mahali pazuri, kwa sababu kutakuwa na kila kitu katika jengo hili. Lakini kwa upande wa shirika tunajivunia sana kuwa na jengo kama hili, kwa sababu jengo hili lenyewe tu linalitingizia shirika mapato ya milioni 35 kwa mwezi. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani jengo hili limeleta fursa kubwa kwa mkoa wetu wa Singida, kwamba tuna majengo 24 yalikuwepo ya mapato yake hayazidi mapato ambayo tutapata sasa hivi kwa jengo moja tu ambayo ni milioni 35 kwa mwezi bila kodi ongezeko la VAT. Lakini kwa jengo hili pia kwa upande wa shirika tutakuwa tunajivunia kwamba mkoa kama mkoa nao utakuwa sasa una uwezo wa kuchangia katika shirika milioni 840 baada ya miradi yake hii mipya ambayo imeibuliwa na shirika la nyumba. Milioni 840 tunaongelea karibia bilioni 1 kwa mwaka mkoa huu utaweza kuchangia. Kwa hiyo mkoa wa Singida nao utahesabika kwamba ni mkoa ambao unapeleka mapato makubwa kwa shirika. Kwa hiyo inaingia rasmi kwenye ramani ya mikoa ambayo ina mapato ya kati kwa shirika letu la Nyumba la Taifa. Kwa hilo tunajivunia sana kama wafanyakazi wa hapa Singida.
Twende tukazungumze sasa na baadhi ya wapangaji katika eneo hili. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, baada ya kuzungumza na meneja wa shirika la nyumba mkoa wa Singida, na sasa tunakwenda kuzungumza na baadhi ya wapangaji katika jengo hili la Singidani Complex. Mbele yangu ninaye ndugu Job John. Yeye ni mmoja kati ya wale ambao wamebahatika kupata nafasi katika jengo hili la Singidani Shop. Hatua zipi ulipitia, taarifa ulizipataje mpaka leo hii tunakuhesabu ni mmoja kati ya wapangaji wa jengo hili la Singidani Complex?
Hatua ya awali nilishirikishwa na mmoja kati ya wafanyakazi wa NHC ambaye tunaishi jengo moja, akanieleza kana kwamba lile jengo wanapangisha wafanyabiashara na watu wa kila aina, kwa hiyo naweza nikachangamkia na mimi fursa. Kwa hiyo nikawa pia na mimi niko interesting kuweza kufata hatua. Nikaenda hatua ya kwanza ofisi ya NHC, nikapewa fomu, kuna malipo ya awali ya kuchukua fomu, nikajaza. Nilivyo submit ile fomu pale, nikapata tena malipo ya awamu ya kwanza katika jengo kabla haijakamilika ambayo inakuwa ni nusu. Nikalipia ile na pia nikapewa pia pamoja na risiti ya kurudi nayo nyumbani, kana kwamba jengo likiwa limekamilika niweze kumalizia installation yangu na pia kukabidhiwa eneo langu. Basi nikafanya hizo hatua Mpaka kufikia sasa nikiwa hapa.
Wewe ni mfanyabiashara na sina shaka una biashara zako, kuna mahali ambako ulikuwa unafanya awali kabla ya hapa eneo hili la Singidani Complex.
Ndio, ndio.
Tofauti unaionaje ama unaweza ukalizungumziaje hasa jengo hili baada ya kukamilika, kwa sababu uliliona kabla na sasa limekamilika na tayari unajivunia kwamba ni mmoja kati ya wapangaji?
Tofauti ni kubwa sana ukilinganisha na awali. Kwanza zaidi ya yote, mimi nimefika Singida mwaka 1995 nikitokea mkoa wa Mbeya. Hili jengo nililiona tokea huo mwaka, jinsi lilivyokuwa na sasa hivi ni tofauti kubwa sana. Nikianza na jambo la kwanza. Kitu cha pili, jengo hili limeboreshwa sana na mimi mwenyewe nimefurahi kutokana imebadilisha mandhari ya mkoa wa Singida na imewapa fursa sana watu wengi sana. Tukianzia huko niko nafanya biashara, hapako pazuri sana kama palivyo hapa. Kwanza kuna ulinzi wa kutosha, mandhari nzuri sana, jengo lenyewe liko vizuri. Pia na watu wanakuwa wanapata fursa nyingi sana za kufanya kazi hapa ndani, kwa sababu watu na imani wenyeji wa Singida watapata ajira nyingi sana. Yatakuja makampuni, watakuja wafanyabiashara, wataajiri watu. Kwa hiyo tutakuwa mwendelezo mkubwa utaendelea katika hili jengo na watu watakuwa wamebadilisha maisha yao tofauti na ya awali.
Lakini mtazamaji atafurahi kufahamu ni shughuli gani ambayo unakwenda kuifanya ndani ya jengo hili.
Kwa mimi binafsi huwa napenda sana watoto na siwezi nikaficha hisia yangu, na mimi siku zote huwa napenda kubezi katika vitu nitakavyodili na watoto, ikiwepo games za watoto, bags za watoto, nguo za watoto, yani vitu vyote vinavyohusiana na mambo ya watoto, kuwafanya wawe na furaha watoto. Kwa ndivyo hivyo ninavyotegemea kama Mwenyezi Mungu akinijalia kuweza kutengeneza furaha ya watoto katika jengo hili. Kwa hiyo watu wote wanaweza kupata vitu vinavyohusiana na watoto katika apartment yangu nitakayopata.
Hata wewe mtazamaji, popote pale ulipo, ikitokea siku umefika eneo la Singida, usisite kutembelea Singidani Complex ambako utakutana na duka la vifaa vya watoto la ndugu Job John. Na sasa ninaye ndugu Emmanuel Lwemamu. Huyu tulishawahi kuzungumza naye katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, wakati bado ujenzi unaanza, hali haikuwa hivi. Lakini leo tumebahatika tena kuwa naye katika kipindi hiki, hali ikiwa hivi. Nini furaha yako?
Kimsingi jengo hili sasa linapendeza. Jengo hili linapendeza kuliko pale awali nilipokuwa naongea juu ya jengo hili likiwa bado linajengwa katika hatua za awali. Lakini ukiangalia kwa sasa utaona kwamba mandhari ya Singida imebadilika. Imebadilika kwa namna gani? Kwanza jengo hili linaweza tukasema ndo jengo la kwanza kwa Singida katika shirika la nyumba ambalo ni kubwa na lenye nafasi nzuri na ndo lenye fursa kubwa kwa wafanyabiashara wa Singida na hata kutoka nje ya Singida. Kwa hiyo kwa kweli na haki ya kueleza furaha yangu kwamba Singida sasa tumeendelea, na ni vyema tukajipongeza na kuipongeza serikali ya awamu ya tano kwa juhudi kubwa zinazofanyika kuleta maendeleo, kwa sababu kila kukicha mambo yanabadilika. Kwa hiyo Singida kwa kweli imebadilika kutokana na jengo hili, na hasa tuwapongeze sana National Housing. Shirika la nyumba kwa kweli limefanya kazi kubwa, na ukiangalia hili ni jengo mojawapo, lakini majengo yaliyojengwa Singida ni mengi, ila kwa jengo hili kwa kweli wametusafishia njia ya kusema Singida sasa imeendelea. Hiyo ndio furaha yangu kubwa, na sasa nategemea kuingia sasa kwenye jengo.
Singida sasa imeendelea na sasa ndugu Rwemamu yuko tayari kabisa kuingia katika jengo hili la Singidani Complex. Lakini nini hasa ambacho anaenda kuweka ndani ya jengo hili?
Kweli tuna biashara nyingi za kufanya kwenye jengo hili, na ndio maana tuliwahi mapema tukapata space kubwa. Tuna supermarket, tutatengeneza mall shoppers. Kwa hiyo watu watakuja watajionea wenyewe, lakini tutakuwa na hasa supermarket na tunatarajia kuweka sehemu nyingine pharmacy za jumla na rejareja. Kwa hiyo tunatarajia tutakapokuwa tunaingia, tutaomba hata tupate kipindi hiki kingine tuweze kuwakaribisha watu wetu wafike hapa waone. Hata nikisema sasa hivi kwa sasa tujaingia kwa kweli bado, lakini tunategemea kuweka hasa supermarket na pharmacy kubwa, retail and wholesale.
Kwa hiyo tuombe watu watuunge mkono, hata wafanyabiashara wengine, sijui kama nafasi bado zipo. Kama zipo basi tutashukuru ili watu waweze kuingia kwa wingi, na hasa tukitarajia kwamba kuna benki. Kwa hiyo benki kama wataingia hapa, basi sisi watatupa fursa kubwa ya kufanya biashara zetu kwa uhuru.
Yaani maliza naye mwambie mwananchi nafasi bado zipo.
Naam, mtazamaji, na sasa ninaye kaimu afisa miliki wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Singida, ndugu Luheja, ambaye yeye atakwenda kutuambia muonekano wa jengo hili kama ambavyo tunaliona, nini ambacho atakwenda kufanya au nini ambacho anataraji wakifanye ili muonekano huu na uzuri wa jengo hili tunaouona hivi sasa uendelee kubaki katika hali hii hii.
Sisi kama National Housing Singida tutajitahidi kulitunza jengo hili liwe katika hali ya usafi na kama mnavyoliona limebadilisha sana mazingira ya hapa Singida. Kwa tutajitahidi kulitunza vizuri na kuwa na mawasiliano mazuri na wapangaji wetu watakaoendesha shughuli zao hapa.
Haya unayoyaona ndugu Peter Luheja anakuambia kwamba hali itaendelea kubaki hivi hivi katika hali ya ubora na usafi zaidi, lakini nafasi bado zipo kwa watu wengine ambao wanahitaji, labda baada ya kuona kupitia kipindi hiki wanatamani na wao wao wapangaji katika eneo hili.
Nafasi bado zipo kwa sababu jengo hili sasa limekamilika, liko katika hatua ya kuanza kutumika. Nafasi bado zipo, tunawatangazia wana Singida waje waendelee waje kujaza fomu ili kupatiwa maeneo ya kufanyia biashara. Nafasi bado zipo.
Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Kumbuka kinakujia kutoka mkoa wa Singida, ni katika jengo la Singidani Complex lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, ambalo sasa kama ambavyo tunajionea jengo limekwisha kamilika na wapangaji wamezungumza mengi kuhusiana na jengo hili. Endelea kuwa nasi. Na sasa tuko katika floor ya kwanza ya jengo hili lenye ghorofa 5 la Singidani Complex. Lakini ninaye kaimu meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya hapa Singida, ndugu Elibariki Mengele. Kwa nini umeamua kunileta eneo hili la floor ya kwanza tuweze kuzungumzia hapa mimi na wewe? Sababu zipi hasa?
Nimekuleta katika sehemu hii hasa kwa sababu ndio sehemu tulioichagua kwa ajili ya kuweka ofisi yetu ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mkoa wa Singida, ambayo itahama sehemu ilipo sasa hivi na kuhamia katika jengo hili jipya la NHC.
Kwani kwa sasa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ofisi zake huko ziliko ziko sehemu gani? Na lazima kuna sababu ambazo zilipelekea kutoka huko kuja hapa. Mtazamaji atafurahi kufahamu.
Ni kweli ofisi za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mkoa wa Singida kwa sasa zipo maarufu kwa jengo la Temba ambalo linapatikana opposite na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Na changamoto kubwa tulikuwa tukiipata katika lile jengo ambalo tuko kwa sasa ni kwamba wanachama wanakuwa ni vigumu kufikia eneo la kwetu Kwa sababu ya mazingira ya lile jengo lilivyo. Kwa hiyo tunapelekea kuhama ili kufanya mazingira ya wanachama wetu waweze kufika katika ofisi zetu kwa urahisi na isiwe shida kwao. Kwa hiyo tumeona hili jengo ni nzuri na linawafaa wanachama wetu, ukizingatia tunahudumia wanachama wa aina mbalimbali kuanzia watoto mpaka wazee. Changamoto kubwa ilikuwa ni kwa wazee ambao ilikuwa ni vigumu wao kufika kwenye lile jengo letu, lakini kwa jengo hili kama unavyoona litakuwa ni linafaa kwao na itakuwa haiwapi shida kufika katika ofisi zetu.
Mtazamaji, hili eneo unaloliona ndipo ambapo Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya mkoa wa Singida ofisi sasa zinahamia hapa. Wanatoka kule walikokuwa wakibanana, lakini sasa wamepata fursa hii kutoka Shirika la Nyumba la Taifa kupata eneo kubwa ambapo kama ulivyomsikia ndugu Elibariki Mengele, kaimu meneja wa Mfuko wa Taifa Bima ya Afya hapa Singida, kwamba wazee, vijana, watoto wote wataweza kufika hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya miundombinu iliyowekwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika ujenzi wa jengo hili la Singidani Complex. Nini wito wako kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi, hasa wa wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ninawakaribisha katika jengo hili jipya waweze kuja kupata huduma. Watatukuta huduma walizokuwa wanazipata kule ndo hizo hizo ambazo watazipata hapa, isipokuwa tunakuwa tumewaboreshea ofisi na wao watakuwa wanafika hapa kwa urahisi. Na pia nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Singida na Watanzania kwa ujumla, karibuni NHIF, karibuni Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwa sababu sisi nia yetu ni kuwatengenezea wananchi ile waweze kupata afya bora kupitia kadi zetu za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Tunashukuru pia Shirika la Nyumba la Taifa NHC kwa kutupatia nafasi hii kuweka ofisi zetu katika jengo hili jipya zuri, na tunawaomba waendelee kutengeneza vitu kama hivi kwenye mikoa mingi ili ofisi ziweze kupata sehemu nzuri za kuhudumia wananchi kwa ujumla.
Elibariki Mengele, nakushukuru sana, asante sana, tuwatakie kila laheri ninyi Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, hususan katika shughuli zenu mnazokwenda kuzifanya hapa katika floor ya kwanza Singidani Complex. Ukitazama jengo hili unaona miundombinu, unafurahia mandhari nzuri ya jengo jinsi lilivyo, lakini mengi zaidi anakwenda kutueleza meneja mradi huu Engineer Manning kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Mtazamaji, na sasa niko na Engineer Manning ambaye yeye ndiye meneja wa mradi huu wa Singidani Complex hapa Singida. Yeye anakwenda kutuelezea kwa ujumla jinsi mradi ulivyokuwa na mpaka kufikia hatua hii ambayo leo hii tunafurahia kukamilika kwa jengo hili, lakini vile vile miundombinu ambayo ipo ndani ya jengo hili. Yeye ana maelezo zaidi. Karibu.
Kwa maelezo halisi ya jengo lina ghorofa 5, ground plus 4 floors, ambazo mpaka kukamilika tuna facility dosa ambazo zinakidhi mahitaji ya jengo. Kuna mfumo mzima ya maji, maji safi na maji chafu. Kuna mfumo mzima wa miundombinu ya umeme kama mnavyoona, taa zote zinawaka. Tuna mfumo mzima ya mahitaji ya moto, fire system alarms zipo kama uziona. Baadaye tutaona tutakapofanya testing ili muweze kuona jinsi inavyofanya kazi. Labda naweza nikapeleka kidogo tukaangalie hapa tulipo. Ni common areas ambayo ni corridor, ambapo huwa ni sehemu ya kukutania upande huko na upande wa kule. Hii ni void tumeweka tu kwa ajili ambayo ina handrail kwa ajili ya kupendezesha tu jengo. Vile vile kuna vifaa vya kuzimia moto kama unavyoona hapa. Vile vile tuna hose reel ambazo zipo kwenye duct, tumeweka na alama kabisa ili watu waweze kujua wapi kuna vitu vya kuzimia moto. Hii ndio duct ambayo ndani yake kuna hose reel. Kwa hili ni rahisi tu, unaigeuza, unaivuta na tayari kwa ajili ya kufanya nini?
Ndio. Kuzima.
Kuzimia moto. Huku juu unapokiona hizi ni fire detector kwa ajili ikitokea mtu yote hata kama akivuta sigara, hii inapiga ina detect alafu ndio kutoa alarms.
Kuna kidude cha kwa ajili alarm cha mtaona anaweza kupiga kelele. Hii kwa mtu yote, kwa mfano watu wako ofisini wanafanya kazi, of course haiwezi kuzima, hii inazima automatically. Baada ya dakika 5 itazima yenyewe baada ya watu wote kuondoka. Tumekizi vigezo vyote vya maana hii jengo kuna watu mbalimbali, kuna watu wa mahitaji maalum. Tumewawekea choo chao kwa ajili ya disabled toilet kama ukiona, sababu ili kuweza watu wote waweze kufurahia jengo, wale ni watu wenye mahitaji maalum na nini waweze kutumia hapa. Maana hii yote hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba katika jinsi gani ambavyo National Housing inajali watu wa aina mbalimbali. Alamu ndio imeshazima, inaanza baada ya dakika 5 na inawaka tena baada ya dakika 5, kila baada ya dakika 5. Hii inaashiria kwamba watu wote wameshatoka. Huu ndio mlango wa dharura ambao mtu akikimbia na I just push and then anakimbia kwa ajili ya kutoka nje. Huu mlango haushiki moto. Mlango haushiki moto. Kwa mpaka hapa tunaona kama hii jengo limezingatia vitu vyote kwa ajili ya usalama wa watumiaji pamoja na mambo mengine yote kama office. Kama tulivyoona huu mlango umeshafunga. Hapa mtu yote ambaye anaweza katokea kwenye ngazi hii aweze kuingia ndani. Ni mlango ambao uko one way. Ukiwa ndani unaweza kufungua kutoka nje. Lakini kutoka pande kutokea nje kuingia ndani huwezi kufungua. Huu kwa ajili ya kutokana na matumizi yake kama ni mlango wa dharura.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo tumejionea hali halisi katika jengo hili la Singidani Complex, na kama Engineer Manning alivyotuelezea, jengo limezingatia vigezo vyote vya ujenzi. Mlango huu ndio mlango unaotumika pindi dharura inapotokea katika jengo hili la Singidani Complex. Tunawashukuru sana wale wote ambao ni wapangaji katika jengo hili la Singidani Complex lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, ambao tumewasikiliza kupitia katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, kipindi kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Shirika la Nyumba la Taifa. Na leo tulikuwa katika mkoa wa Singida. Nafasi bado zipo, unaweza ukachangamkia fursa hii iliyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa kwenu ninyi wakazi wa Singida, lakini vile vile kwa wananchi wote ambao mngependa kuwekeza katika jengo hili la Singidani Complex. Kwa niaba ya wale wote tulioshiriki kukuletea kipindi hiki, la ziada hatuna. Tukutane juma lijalo. Mimi ninayekuaga kutoka Singida naitwa Domina Rwemanyila.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.